Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Askofu Nabii Muonaji Evans Sindano. Mwezi huu Mungu amenipa ufunuo kwamba anako ndiye ndio mwenye majira. Kuna majira ya kutupa, majira ya kuchukua. Majira haya sasa ni majira ya kufurahi katika nchi yetu. Sasa furaha yenyewe lazima iwe na sadaka. Akaniambia katoe sadaka ya nchi. Hii sadaka nilikuwa naitoa sio ya kanisa peke yake. Ni kanisa kwa ya kuzaliwa Tanzania, na Tanzania katika maandiko tunayosoma Mungu amesema anabariki katika watu umoja, na sisi tunasema Tanzania ni umoja na Tanzania ina uhuru, tunasherehekea miaka ya uhuru. Kwa hiyo yote hayo yaani kwenye maandiko, na Yesu kwenye uhuru ndio Yesu amesema ni mwokozi kutuweka huru, na Yesu amejiita ni wa amani na mfalme wa amani. Sasa katika hayo yote yananifanya kufanya kuwa huru. Sasa uhuru wetu ni wa Tanzania, ndio maana nikaja kwenye kituo hiki ili kuja kuwapa watu furaha, hao watoto wa furaha. Siku hawa sina wapa furaha kwamba ni wa kwangu, siwapi furaha kwa sababu hawa ni kwa sababu ya mama, bado watakuwa Tanzania. Na tunapofurahia kwa Mtanzania, na Tanzania ni nchi karibu kuliko nchi yote. Kuna nchi sasa hivi zinapigana hazina hata yatima kama hivi, kila siku tunazalisha yatima, lakini sisi tunatafuta yatima awe Mtanzania mwenye baraka, sio kama nchi zingine. Kwa hiyo hii ni kama tunamsaidia, hatumsaidii rais, tunasaidia Mtanzania kuja kuwa Tanzania. Rais yuko kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Kwa hiyo pamoja naye tunampunguzia majukumu, wangelialia vilio vingi Mama Samia, lakini wanapokuja nao wakafurahi kama sisi, au tunapokwenda kwenye kugeuza mwaka, tunasherehekea Christmas, mwaka mpya, siku za uhuru. Hawa sasa naolewa tumewapa sherehe hii, tunaposherehekea tunadai na wale wamesherehekea, wameingiza furaha, na Mungu amesema kila saa ametua kutupa furaha. Kwa kuja hapa leo, nafikiri tumeleta zawadi mbalimbali. Tumeona tutakwenda sisi kujumuika siku za sikukuu tunakula pilau, tumeleta mchele wa kutosha hapa, na wenyewe kuanzia kipindi hiki mpaka naingia Januari wawe na mchele wa kutosha. Tumeleta unga, sukari, mafuta ya kupikia, nguo, viatu, na sasa tumeleta hata nguo za kwenda kushona. Tunaposhona nguo mpya, kuna watoto mpya wengine na wenyewe watoto wa Tanzania nao tunapoingia mwaka mpya wawe na nguo mpya. Watashona mashati, watashona magauni wasichana wote waliokuwepo walisema wako 69. Kwa hiyo tumepiga hesabu ya mita zao na tumewaletea, lakini ile ya mashono tumetoa zaidi ya 700,000 kutoka kanisani, lakini watu wote ambao wamesaidia sadaka hiyo wamejitoa, sio washirika ndani ya Maniemu, ndani ya kanisa na Mungu anaiweza mtawala, tumejua kutoa hivyo, lakini kila sadaka lazima ipate kuani. Mimi nimekuwa zaidi ya kutoa, lakini wengine wametoa, ili sadaka lazima isemewe. Hata Mungu alikuwa amemweka Musa anasemea, anaunganisha. Kwa hiyo nimeunganisha hata sadaka, lakini ndani nilikuwa sadaka ya kuiunganisha Tanzania, kuisemea nchi yetu Tanzania, ili tunapoingia iingie kwa amani, iingie kwa uchaguzi kwa amani, iingie kwa furaha. Sasa wito kwa jamii ijulikane, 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 ijulikane wote. Mungu amesema anabariki kwenye umoja. Sasa kama wewe unaposoma ile Zaburi ya 133 anasema kwenye kumoja kuna Mungu anaamuru baraka, baraka zinaamuliwa. Sasa tunaonyeshwa hivi jamii, lakini kwenye kujitoa, kwenye muhitaji. Sasa ukiacha muhitaji, ina maana kumuhitaji ndio kuna umaskini, ndio kuna vichuki, ndivyo kuna hivi. Kwa hiyo jamii ikiona wahitaji ikianza kuwajali, na Mungu ataamuru baraka na Mungu atalipa mema. Sasa kama jamii ilione isione kwamba tunajikweza, tunakumbushana kwamba tusaidie wahitaji na Mungu ameamuru baraka ndani yake. Lakini kwa watumishi wenzangu inategemea na wito wao. Sasa wito wangu mimi nimepewa, Mungu ananipa, ukimaliza unatoa sadaka za namna hii ili nipate kubariki zaidi nchi yako, watumishi wenzako. Lakini na mimi naahidi watumishi kama wito aliowapa na wenyewe wakatafute maeneo. Tukigawana Tanzania kwa kusaidia jamii ambayo ina mahitaji, tutakuwa tumekuwa taifa kubwa, na taifa letu nafikiri halina vita, lina upungufu wa maarifa, lina upungufu wa watu kuwa na mafunuo, maono na ubunifu. Tukipata wabunifu tukawasaidia kwa namna hii, hata mtu wakikuwa watoto bila wakafurahi, kuna mabunifu atakuja wakabuni vitu vya ajabu ajabu vizuri, sio vya ajabu ajabu. Tukiwaacha wakakuwa na chuki, watashindwa kusaidia Tanzania.
Mimi naitwa Rehema Guido Mwihava na ndio mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya mtaa kwa mtaa huu wa Kidugalo, kata ya Chanika, wilaya ya Ilala. Kwa kweli hili tukio la kula pamoja na watoto wanaoishi katika mazingira magumu, yatima, walioumizwa mioyo, kwa kweli ni tukio zuri sana, Na ningeomba wengine waige mfano huu. Kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo, na hasa ukiguswa kwa watoto wanaoishi katika mazingira haya. Kwa kweli nawaombea kwa Mwenyezi Mungu hawa waliotoa, kila aliyetoa Mwenyezi Mungu akamlipe. Hakika wengi tuige mifano hii, kwa sababu kuna wengine bado ambao hatuwajui wako mitaani humo, wameumizwa, wamekwazwa. Kwa hiyo mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Leo wamefurahi, tumefurahi pamoja, wanajisikia raha, kwa sababu si lazima mtu awe na mzazi. Mzazi ni yoyote anayeguswa kwa hili. Na mimi kama mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti kazi yake ni ulinzi na usalama wa raia na mali yake. Kwa hiyo nina wale maafisa jamii ustawi wa mtaa. Kwa hiyo nimekuwa na shughulika kuwafichua walemavu, na kuna walemavu wengine tumeshawafichua, kwa sababu walemavu wengi wanafichwa hawapelekwi shuleni. Yaani wanawaacha tu majumbani. Kwa hiyo mimi kwenye mtaa wangu nafichua nyumba kwa nyumba, na nina watu wale wa mazingira kwenye mtaa wangu, kamati ya mtaa. Kwa hiyo huwa kipaumbele changu ni kwenda kuangalia wale waliofichwa, kwa sababu mtu akishaona mlemavu basi hampeleki shule. Ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa hiyo mimi tayari nishawapeleka hata ambao hawajapelekwa, nimewapeleka MEMKWA, na mpaka sasa wengine wamemaliza form 4 kwa kupitia mimi, na wengine nimewatafutia baisikeli ambao ni walemavu. Kwa hiyo nashukuru diwani wangu Ojambi Masaburi na mbunge wangu Jerry Silaa. Kila ninapowaambia neno huwa wanakuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo nawaombea Mungu pia nao wameguswa sana kwenye mtaa wangu.
Kwa majina anaitwa Teddy Mtela Kachwande. Mimi ndio mlezi wa hiki kituo. Nashukuru sana kanisa la Namani pamoja na waumini wote waliojitolea kutuletea zawadi. Tunawashukuru sana kwa sababu sisi hatuna taasisi ya kutegemea, bali tunamtegemea Mungu. Tunashukuru sana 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 sana, Mungu awabariki. Lakini bado tuna uhitaji. Katika bweni la wasichana bado tuna shida ya milango mitano. Alafu tuna tatizo lingine la fence. Maana tumezuiliwa usajili wetu kwa ajili hatuna fence. Na kweli fence tunaona ni kitu cha muhimu sana kwa sababu serikali inaleta watoto wengine wanatoroka kwa sababu ya kutokuwa na fence. Ila Mungu ndiye anayetupa kibali, tunaendelea kuwepo. Mimi nashukuru, ila naomba na wengine wazidi kujitolea kutusaidia kwa sababu uwezo wetu ni mdogo. Tulianza kulea watoto tangu mwaka 76 hadi sasa hivi umri unazidi kwenda. Na nilikuwa na mwenzangu ndiye tulikuwa tunasaidiana mume wangu, lakini Mungu kampenda zaidi. Ameondoka mwezi wa 4 tarehe 4 mwaka huu. Kwa hiyo nibaki mimi kama mimi. Sina uwezo wa kufanya kazi, bali naomba nipate wafadhili wa kunisaidia kujenga fence. Hata nikiondoka hiki kituo kiendelee kuwepo.
Mimi naitwa Neema Respicius Aristides. Tumefurahia kuwaona. Asante kwa zawadi zenu. Tumeshiba na tumefurahi. Mungu awabariki.
Tunalishukuru kanisa la Maniem kuja kutembelea. Wengine mweze kujitokea kuja kusaidia vituo kama hivi. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.